Nabii Isaya. Bwana asema hivi: kama ukiiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyoosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani na kiwi chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utaiinua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Kama ukigeuza mguu wako usiihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Neno la Bwana.
Ee Bwana, unifundishe njia zako, nitakwenda katika kweli yako. Nitakwenda katika kweli yako. Bwana, unifundishe njia zako. Nitakwenda katika kweli yako. Ee Bwana, utege sikio lako unijibu, maana mimi ni maskini na mhitaji. Unihifadhi nafsi yangu, maana mimi ni mcha Mungu. Wewe uliye Mungu wangu, umwokoe mtumishi wako anayekutumaini.
Wewe mchana kutwa. Uifurahishe nafsi ya mtumishi wako, maana nafsi yangu na kuinulia wewe Bwana. Kwa maana wewe Bwana umwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. E Bwana, uyasikie maombi yangu, uisikilize sauti ya dua zangu.
Bwana moyoni mwako na kinywani mwako, litangaze vyema neno lake kwa
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Siku ile Yesu aliona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha yote, akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Neno la